Allah subhanahu wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna birijalin minal jinn fazaduhum rahaqa. Wa annahu, na kama mambo yalivyo, kana rijalun minal insi, walikuwa watu katika wanadamu, yaudhuna birijalin minal jinn, wanataka kinga kwa viumbe, kwa vidume vya kijini. Wako wanadamu mpaka leo hii katika maisha yetu tunayoishi wanataka kinga kwa viumbe wengine. Yaani mwanadamu amejiwekea chupa yake mbele ya mlango wake, ni kinga yake. Chupa hii inakwenda na nguvu ya shetani, inakwenda na nguvu ya jini. Amejiwekea mbele ya nyumba yake, inakwenda na nguvu ya jini kwamba inamlinda mwanadamu huyu, maana yake asije akaja kupatwa na shari za walimwengu. Sasa Allah anasema wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna birijalin minal jinn, hakasi mingine walikuwa watu katika wanaume, watu vidume katika wanadamu walikuwa wanajilinda na nguvu za jini, fazaduhum rahaqa, lakini majini wale wakawazidishia madhambi na wakazidishia tabu. Mwenye kujilinda na nguvu isiyokuwa na nguvu ya Allah anajitakia tabu na matatizo tu, wala hajitakii zaidi ya tabu na matatizo. Kwa sababu ndio lazima utambue kwamba Uislamu umekuambia kila jambo. Huyo jini ambaye unamtegemea kulinde ndio atakulinda na majini wenzake, jini wa kishetani. Jini mwenzake akija mlangoni kwako kama akutana na jini mkali zaidi atafukuza. Ni kweli, ghala haipigiki. Lakini tambua kabisa kwamba huyo jini ambaye umeweka nyumbani kwako hatakuzidishia zaidi ya madhambi na tabu. Hiyo chupa ambayo umefikia nyumbani kwako haitokuzidishia zaidi ya dhambi na tabu, kwa sababu iko siku yule jini ambaye anakulinda wewe, hata mlinzi, iko siku atachoka, anataka kukaa. Sasa hiyo siku atakayochoka anataka kukaa, hiyo unajua maana yake nini? Maana yake atakwambia anataka damu. Na yule ambaye amekupatia huyo jini akulinde kwa mikataba ambayo iko kati ya wanadamu na majini ya shetani, mikataba ambayo iko, yule ambaye anakulinda iko siku atakwambia bwana, nimechoka mimi, nataka damu. Hivyo unachinja ng'ombe huko, atakapokuambia. Sasa wakati wewe una chochote, wewe una damu na chochote, itakuwa kwaje? Nataka damu ya mwanadamu. Mara mwisho wako mtoto wako aondoka, mara hivi mara hivi, kwa sababu ya kutokujua kwako. Rejeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna kitakachompata mwanadamu isipokuwa kile Allah atakapopanga. Taka usitake, yani chochote kile ambacho Allah amekupangia mwanadamu kikupata kitakupata, utake usitake kitakupata, taka usitake, katika ulimwengu ambao Allah ameumba. Kama vile ambavyo wewe utake usitake umezaliwa, na hali kadhalika kama kuna baya utake usitake, kama limepangwa likupata likupata tu. Sema Allah akatuwekea njia nyingine ya dua, kwamba muombeni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo amekupangieni, ambayo wanadamu hamna imani ya kuweza kukabiliana nayo, angalau akuepushieni. Tayari ushapangiwa likupata jambo, lakini huna imani ya kuweza kukabiliana na jambo ambalo Allah amekupangia likupata. Sasa je, Allah hajakuwekea njia nyingine za kutoka katika ile ambayo amekupangia? Amekuwekea njia nyingine, mlango wa dua. Mlango wa dua ni kadari ambayo inakuja kuonyesha kadari nyingine. Ombeni sana dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rabbi, mimi sina uwezo wa kuvumilia ugonjwa ambao ya Rabbi wa kuwa miaka miwili mitatu, sina uwezo wa kuvumilia hivyo ya Rabbi, ili nitakayekufuru ya Rabbi, naomba uniepushe na ugonjwa huo. Allah anakuepusha nao, lakini yale ambayo wanadamu wamepangiwa lazima yawapate wapate tu. Sasa kama muda kwa hauna uwezo wa kuvumilia mitihani na majaribio ya Allah, basi jitahidi sana kuomba dua, jitahidi sana kuomba dua ili angalau Allah Subhanahu wa Ta'ala yale mabaya ambayo umepangiwa, yale mitihani, maana si mabaya, ni mitihani ya wanadamu wapate kutambua kwamba kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ili mitihani ambayo umepangiwa isije kupata kwa sababu hutoweza kuvumilia, utakufuru, muombe Allah akuepushe nayo. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhun, akasema vingine walikuwa vidume vya kibinadamu vilikuwa vinajilinda birijali minal jinn, wakijilinda na vidume vya kijini. Fazaduhum rahaqa, Wakawazidishia hao majini, wakawazidishia wanadamu tabu juu ya tabu, madhambi juu ya madhambi. Wa annahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada, hakika wao walidhani kama mlivyodhani nyinyi ya kwamba Mwenyezi Mungu hatomfufua yoyote, kama mnavyodhani nyinyi wanadamu kwamba Allah hatomfufua yoyote, na wao halikadhalika watu wa zamani na majini wao walidhani kwamba Allah hatomfufua yoyote. Wa annahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada, hakika wao wamedhani kama mlivyodhani nyinyi kwamba Allah hatomfufua yoyote. Wa anna lamasna samaa fawajadnaha, na hiyo kufufua yote maanake kumtuma mtume yoyote. An lan yab'atha Allahu ahada, kwamba hatofufua yote, kwamba hakutuma mtume yoyote tayari shakwisha, hakuna mtume tena ambaye atafanya nini, atakuja kutuma. Wa anna lamasna samaa fawajadnaha, hakika sisi tumeikusudia mbingu, fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba, tukaikuta mbingu imejazwa vimondo na walinzi wakali kwelikweli.